Kusimama mbele yenu ili kuweza kuomba dua, na hii ni heshima kubwa sana kuipata mimi mja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika sote tunajua na tunafahamu kwamba nchi yetu ni nchi ya amani, nchi ambayo ina makabila zaidi ya 120 na ina madhehebu mbalimbali na dini tofauti, na Mwenyezi Mungu ameikirimu kwa neema hiyo. Kwa sababu hiyo basi tunatakiwa tumshukuru na tujikumbushe neema hiyo aliyotujalia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe huku tukielekeza nyoyo zetu kwa udhaifu na mahitajio kwa Mola wetu. Ewe Allah muumba mbingu na ardhi, jaalie amani na utulivu katika kikao chetu hichi. Pia jaalie amani na utulivu katika nchi yetu. Wajaze busara na hikma waliokusanyika hapa, ili kila watakalolitamka lilete mshikamano miongoni mwetu. Kwa vile sisi wote tumekusanyika hapa kwa radhi zetu wenyewe, kwa dini zetu tofauti, lakini tunasema Tanzania kwanza, hakika amani ndiyo itawale. Ee Mwenyezi Mungu, unatusikia na tunachonena na unajua siri na dhahiri yetu. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba uteremshe rehema zako hapa tulipo, uyathibitishe kauli zetu na nyoyo zetu ziwe na unyenyekevu kwako Mola mtukufu. Hakika hii ni dua yatupasa Mwenyezi Mungu tukubalie kwa udhaifu wetu. Ewe Mola Karima mwenye rehema na baraka, ishushe rehema yako, uwahifadhi viongozi wetu wa kitaifa na viongozi wetu walioko hapa, na hakika uwarehemu viongozi waliounda taifa hili wakaweka misingi ya amani, na hii ndiyo matunda tunayevuna hivi sasa. Hakika Mwenyezi Mungu awalaze pema waliotangulia na mahala ambapo wanapostahili, ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma amin, Allahumma amin.
Tayeb, bismillah rahman rahim. Mimi naitwa Said Ahmed Abri, mwenyekiti wa Jumuiya ya Amani kwa mkoa wa Iringa na ni mjumbe wa kamati kuu ambayo imeundwa jana katika mkutano wetu wa tarehe 29 mwezi wa 7. Pia ni mwenyekiti wa taasisi ya Dhinurain. Nikitaka kuzungumzia jumuiya kwa ufupi, hakika jumuiya ni jumuiya nzuri sana, na bila shaka wote mmeiona jinsi ilivyoelezewa jana na Mheshimiwa Waziri, na umuhimu wake ni kujenga amani na upendo miongoni mwa jamii yenye dini mbalimbali. Kama tunavyojua, nchi yetu ina makabila 120, ina madhehebu mbalimbali ya dini. Sasa wameweka kivuli hichi cha jumuiya kiweze kuwakusanya waweze kukaa kwa pamoja na kuweza kutatua matatizo yao chini ya kivuli cha serikali, na serikali iweze kuilinda jumuiya hii, kwa vile jumuiya hii kazi yake kubwa ni kuisaidia serikali katika kutatua migogoro zinazotokeza miongoni mwa jamii na kuweza kuyamaliza ili haraka serikali iweze kufanya kazi zake kwa raha. Kwa hiyo jumuiya maana yake ni inahudumia jamii, inawatetea jamii, inalinda maslahi ya jamii, inawahifadhi jamii, inawasemea jamii katika kila tatizo linalotokea miongoni mwao. Hiyo ndio kazi kubwa ya jamii, na ndio maana sasa hivi imekuwa jumuiya mpya na imekuwa ya kitaifa, sio ya tena ya mkoa wa Dar es Salaam, na imeweza kuweza kupata viongozi katika mikoa zaidi ya 20. Imebaki mikoa michache tu, na insha Allah mikoa mingine itakamilishwa na mtaona matunda ya jumuiya hii haraka iwezekanavyo. Maanake watu waliomo ndani ya jumuiya ni watu ambaye wamejitoa kwa ajili ya nchi yao, kwa ajili ya jamii yao na kwa ajili ya kutunza amani ambayo ndio tunu ya taifa letu, na bila amani hatutaweza kwenda popote. Na ndio maana tunasema Tanzania kwanza na amani kwanza. Hakika hii nafasi sio ngeni kwangu. Mimi nilishawahi kuwa shekhe wa mkoa toka mwaka 86 mpaka 96, nikajipumzisha kwa majukumu ya kuunda Harakati Iringa, na sasa hivi nimerudi na nimejipanga vizuri kumaliza yale mabaki tuliyoacha, na niko tayari kujitoa muhanga. Kwa hiyo sina majukumu mengine zaidi ya kutumikia dini yangu, nchi yangu, taifa langu na wananchi wangu na jumuiya ambaye nimeingia sasa hivi. Kwa hiyo umri uliobaki ni kutumikia wananchi na nchi yangu kwa moyo mkunjufu kabisa, bila kusita wala kuyumba.